Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana niseme tu kwamba wazo la kuanzisha Maalim Seif Foundation lilitujia mara baada ya mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu kumkhitari. Ilichukua muda kidogo, lakini hatimaye kuanzia mwezi August tukaanza kuchakarika kidogo. Na kwa namna pekee kabisa naomba nimtambue ndugu yangu ambaye ndo MC hapa leo, ndugu Deus Valentine, kwamba amekuwa msukumo mkubwa sana kuona wazo hili linafikia hatua hii. Naomba tumpongeze sana. Lakini vile vile kwa namna ya pekee, na najua yupo ukumbini hapa, nataka nimshukuru sana kwa niaba yetu kamati ya muda, ndugu yetu Awadh Ali Said kwa kufanikisha usajili wa kazi hii akiifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tumepata usajili wa taasisi hii tarehe 29 Oktoba. Lakini tulipopata, kabla hata hatujapata, tuliona kwamba tuna haja ya kutopitisha muda mrefu bila kuwa na shughuli ya kumkumbuka mzee wetu. Kwa sababu mnakumbuka alipofariki kutokana na mambo ya COVID yalivyokuwa miezi ile, ilikuwa shida kidogo kukusanyika kwa namna hii. Kwa hivyo tukaamua shughuli ya mwanzo ambayo itakuwa ni katika jumla ya shughuli zinazoendelea za taasisi hii ni kufanya mkutano huu ukiwa mwanzo katika mikutano itafanyika kila mwaka ya kumkumbuka mzee wetu huyu na kuchagua moja katika maudhui ya mambo ya msingi aliyoyasimamia ili kuyaenzi. Na kwa mwaka huu, kwa mkutano huu ambao tumekuomba mheshimiwa, na kwa taadhima yako kubwa kwetu na kwa mzee wetu ukakubali kuja kutufungulia, tumeona kwamba tuupe jina linalosomeka hapo Maalim Seif, Umoja na Maridhiano katika Ujenzi wa Zanzibar na Tanzania Mpya. Tumeamua kuchagua maudhui haya kwa kuanzia, sababu sote ni mashahidi kwamba Maalim katika maisha yake yote, kama kuna jambo alilipigania kwa dhati ni umoja na maridhiano. Kwa hivyo tulidhani kwamba hilo ni jambo sahihi la kuanza nalo. Tunakusudia katika taasisi hii na katika mkutano huu kumwenzi Maalim katika yale ambayo aliyasimamia, yakiwemo masuala ya demokrasia, umoja, maridhiano, haki, amani na maendeleo na ustawi wa watu wa Zanzibar na Tanzania na duniani kama binadamu kwa jumla, kwa sababu yote aliyasimamia. Mheshimiwa, baada ya utangulizi huo, naomba niseme kwamba tunawashukuru sana taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom ambao kwa ukarimu mkubwa na muda mfupi tuliowafuata, wakitambua heshima na historia ya kufanya kazi na Maalim, walikubali kutugharimia kuifanya shughuli hii na kuidhamini. Tunashukuru sana sana Friedrich Naumann Foundation, na bahati nzuri wapo hapa pamoja na sisi. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, nikushukuru sana. Anasema wewe na wageni wote tunawakaribisha sana katika shughuli yetu, na tunaomba isiwe leo tu, kila tutapowafuata kwa hikma zenu, busara zenu na misaada yenu kuhakikisha taasisi inasimama na inasonga mbele, muwe na sisi.